Demo account ni nini? Okay. Demo account ni account ya mazoezi inayotumia fedha za mfano. Hii tunayosema ni account ya mazoezi inayotumia fedha za mfano au tunaweza kuita visual money. Kwa hii ni akaunti ya mazoezi ambayo utakuwa unatumia fedha za mfano ambazo tunaweza tukuziita nini? Ni visual money. Okay. Inakuwezesha kujifunza kutumia MT4 au MT5, kufanya mazoezi ya strategy ambayo unaitumia, kujifunza risk management, kujifunza jinsi ya kuweka orders, kufanya makosa bila kupoteza fedha halisi. Demo account ni darasa la mazoezi, si sehemu ya kutengeneza utajiri. Kwa hili ni darasa la kufanya mazoezi na sio tengeneza pesa. Okay. Tuangalie sasa live account. Kati live account sasa ni account inayotumia fedha halisi. Hii ni account inayotumia fedha halisi. Okay. Kwa hiyo profit au loss unayopata ni halisi. Okay. Kila uamuzi una athari moja kwa moja kwenye fedha zako. Kwa kila maamuzi ambayo unakuwa unayafanya sokoni yana athari ya moja kwa moja na akaunti yako. Sasa tuangalie tofauti kati ya demo account na live account. Tofauti wake ni nini? So tukianza na demo kama ambavyo tumesema, demo ni visual money. Okay. Hakuna pressure, hakuna pressure za kifedha kwenye demo. Okay, kama game tu. Then hisia ni ndogo, huwezi kutumia hisia kwenye demo kwa sababu unajua ukipoteza haiathiri kitu chochote. Makosa utakayofanya hayakugharimu pesa, na hii ni ipo kwa mazoezi. Hiyo ni demo account. Sasa tuangalie live account yenyewe inakuwaje. Kwenye live account kwanza, hii ni real money. Hii unaanza kwa kudeposit hela yako kabisa, so inakuwa ni real money. Okay. Alafu hapa kuna pressure, lazima uwe na pressure. Profit ikipanda lazima hisia zipande, kuna pressure za kifedha. Hisia hapa huwa zinapanda, hisia huwa kubwa kwenye real money, okay? Kwenye live account ukifanya makosa yanakugharimu pesa, na hii ndo unakuwa unafanya biashara halisi. Kwa hiyo demo account ni visual money, wakati live account ni real money. Hakuna pressure za kifedha, huku kuna pressure. Hapa hisia zinakuwa ndogo, huku hisia huwa kubwa. Makosa ya kugharimu pesa, hapa makosa yanagharimu pesa. Ipo kwa ajili ya kufanya mazoezi, hapa ndo unakuwa umeingia kwenye biashara rasmi. Sasa Kwa nini beginners watumie demo? Hasa hasa ukiwa unajifunza mwenyewe. Kwa nini beginner watumie demo? Kwanza itakusaidia kuelewa platform, utajifunza kuhusu platform, utajifunza kwa ajili ya kujifunza hiyo strategy unayotumia, okay, kujaribu strategy mpya. Ukitaka kujaribu strategy mpya unaitumia demo. Kujifunza execution, namna ya kuexecute trade, unaingiaje sokoni, unatokaje sokoni, kujifunza positional size. Wakati nimeeleza positional size, kwa ukitaka kupractice demo inaweza ikakujengea confidence. Alafu yeah, so huu ni muhimu wa kwa nini beginner uanzie demo, especially ukiwa una mtu ambaye anakusimamia. Sasa tuangalie pia na faida za demo. Faida za demo account. Faida ya kwanza, hakuna riski za fedha. Okay, kujifunza bila pressure, utajifunza bila pressure. Okay, utaweza kama unataka kujaribu strategy mpya, kujifunza market session, ukitaka kujifunza trading plan. Okay, na hii itakusaidia kujifunza risk management bila kutumia hisia. Lakini tuangalie mapungufu ya hizi demo account, mapungufu ambayo utakuwa nayo kwenye au utayapata kwenye demo account. Okay. Demo haitaweza kukufundisha mambo yafuatayo. Okay. Hautaweza kujifunza kuhusu hofu ya kupoteza pesa. Demo haiwezi kukufundisha hiyo. Haitaweza kukufundisha tamaa na jinsi utakavyoweza kucontrol tamaa ya kupata faida haraka. Tamaa ya kupata faida haraka. Demo haiwezi kukufundisha hicho kitu. Haiwezi kukufundisha masuala ya revenge trading. Okay. Hauwezi kupata pressure ya fedha halisi. Okay. Haitaweza kukupa emotional control. Ndio maana trader anaweza akafanya vizuri kwenye demo lakini akapata shida kwenye live account. Okay. Sasa tuangalie faida za live account. Faida za live account. Live account itakufundisha emotional discipline kwa sababu kila kosa ambalo utalifanya you know kwamba it cost money, kwa hiyo you'll be forced, hautachukulia poa any types of trade. Kwa hiyo itakufundisha emotional discipline, Itakufundisha patience, kuwa na subira ukiwa kwenye trade. Okay, hapo utapata a real confidence kuona kwamba you are getting money or trade zako zinaenda vizuri. Pia kwenye real account utakuwa upo accountable, accountability itakuwepo kwenye live account, lakini pia utaweza kufuata trading plan. Hata kama una hisia, unajua hizo hisia zitakucost. Itakufundisha kuheshimu risk management. Okay. Na live ndio huonyesha tabia zako halisi kama trader. Hii itakuonyesha tabia zako halisi kama trader. Hii itakuonyesha tabia zako halisi kama trader. Kwa hiyo sasa ningesema kwamba tuanze kujifunza kuhusu demo and all those stuff, kusingekuwa kuna attention au kusingekuwa kuna tension kama ambavyo you deposit your real money. Unajua tu kabisa hii ikipotea ni hela halisi imepotea, na hii nikipata ni faida nimepata. Kwenye demo account they are just numbers, so unaweza ukaona kama game, you're just doing practice, lakini umakini unaongezeka zaidi when the real money inakuwa iko on the line. Kwa hii ndo sababu pia ilikuwa I prefer when we start we learning, as long as mimi nakupa guidance au nakuguide, I prefer you kustart na a small capital ambayo we know kwamba kwenye hiyo hela hatutengenezi faida, hatupo hapo kwa ajili ya kupata hela from that, lakini ni kwa ajili ya kukupa exposure. So mfano kwa wale ambao tayari tumeshaanza phase 1 leo, wanaweza wakaona namna ambavyo tuliingia kwenye trade, jinsi ambavyo walikuwa wanajifeel, labda kila muda anarudi anaangalia ile trade, au kila mara anakaa anafungua chart. Hizo types of feelings ambazo ulikuwa nazo umezi experience kwa siku ya leo, kwa wale ambao tumefanya zile trade mbili kwa siku ya leo, so you can understand hiyo ndo live account emotionals ambazo tunazizungumzia. Emotional discipline, vitu gani umevifanya, ulikuwa unajihisi, yani ni kwa namna gani ulikuwa unajihisi. Sasa hiyo feeling ambayo umeipata huwezi ukaipata kwenye demo account, ingawa kama you don't have any guidance, let's say hauna mentor, unajifunza mwenyewe, anza kwenye demo, hayo makosa yote utafigure out kulingana na source ambao unajifunza. Lakini as hivi kwa sababu leo tupo somo la 18, tumebakiza masomo 12. I wanted to have this phase ufeel namna ambavyo ukiwa na real money inakuwepo, na hiyo sasa itatusaidia before hata tujamaliza hiyo phase kuanza, mimi nikianza kukuelekeza kwamba kuna kitu kinaitwa greed, kuna kitu kinaitwa tamaa, hasa hasa kwa beginner, you know it beforehand kulingana na namna ambavyo ulikuwa unajifeel tukiwa tuko kwenye trade. Okay, sasa tuangalie changamoto za live trading na the reason why sikusema watu waanze na demo especially ukiwa na guidance. Changamoto za live account. Okay, trader wengi wanapohamia live kupitia, so ukisha trade demo, unapohamia live account, traders hupitia kwanza fear, hofu. Ushazoea kufanya huko kwenye demo, sasa you are trading real money, kuna hofu ambayo unakuwa nayo. Kama ulishapata matokeo mazuri ya kutoka kwenye demo, unataka yale matokeo pia yatokee kwenye live account, so tamaa, greed inakuwa inafanyaje? Inaongezeka. Alafu kuna kitu kinaitwa fear of missing out. Kule kwenye demo ulikuwa tu uko comfortable, ukikosa trade it's okay nini, lakini ukisha deposit unataka sasa muda huo huo ambao umedeposit ndo tayari uanze kufanya trade, hata kama hakuna opportunities, au unahisi ukikaa hivi kidogo utapishana na trade. Okay, then unakutana na revenge trading.
Okay? Then huku changamoto nyingi ambazo zinakuta watu kuongeza lot size bila sababu, kuongeza lot size bila sababu. Alafu kuna ile unafunga trade mapema, kufunga trade mapema kwa hofu, imeingia kwenye profit unafurahi, alafu imegeuka kidogo unaanza kuhofia, ah, hii itarudi kwenye loss, ngoja niifunge. Okay, alafu trade imeingia kwenye loss, unaendelea kuishikilia, au kwa lugha ya kuna nini tunasema unaendelea kuihold loss kwa matumaini. Haujatumia stop loss, imeingia kwenye loss, unaendelea tu kuihold, ah, hii itarudi, hii itarudi kwa matumaini. Okay, na hizo ndo changamoto ambazo demo haiwezi kuzionyesha kikamilifu. Okay, so unapohamia kwenye live account utakutana na fear, greed, fear of missing out, revenge trading, kuongeza lot size bila sababu. Every time unakuwa unawashwa, yani as long as unaona capital ipo kwenye account yako, every time unakuwa unawashwa kufanya trade. Kwa hiyo demo haiwezi kukupa hiyo experience isipokuwa a live account. Okay? So demo profit haimaanishi live profit. Trader anaweza kupata 100% kwenye demo profit, lakini akiingia live anapoteza account ndani ya wiki. Kwa nini? Kwa sababu kilichobadilika sio strategy anayotumia, kilichobadilika ni ile psychology ambayo tunaita trading psychology. When the real money inakuwa ipo on the line, utaanza kujikuta unafanya vitu ambavyo hata wewe sometimes ukikaa pembeni au ukiwa unaelezea watu wanashindwa kukuelewa, kwani shida ilikuwa nini mpaka ukafanya hicho ambacho umekifanya. Okay, sasa with my experience, as I said, kama hauna mentor, unajifunza mwenyewe, I really advise you kutumia demo trading, kufanya practice. Kitu ukienda huko kwenye sources yote wanaoituma, kama unasoma YouTube, kama unasoma Baby Pips, unasoma wapi, ukitaka kupata hivyo vitu then you go na demo account. Kama una mentor, tenga labda dola kama hivyo, dola 30 au dola 50, unasema hii nataka nijifunze, nijue tabia zangu. Kama kweli umeshajifunza strategy, umejua jinsi ambavyo inafanya kazi, anza kufanya execution na real money ili uwe una train vitu kwa wakati mmoja, kwa sababu kuna saikolojia utaijenga during demo trading, alafu hiyo saikolojia itakusumbua sana when the real money comes in au utakavyopata exposure ya real money. Okay, kwa hiyo kama you have a mentor ambaye unajua anytime unaweza ukamreach out ukamuuliza swali ukafanya nini, utamwambia tu, "Hey mentor, mimi ni na hii dola 30 na dola 50, nataka ni practice hichi kitu ambacho nakisoma kwenye real money. So I want to train, nataka nizijue hisia zangu, nataka nijijue mimi ni nani ninapokuwa kwenye trade na act vipi na perform vipi, ili hivyo vitu pia nianze kuvirekebisha sasa hivi. Sitaki kuwa na psychology mbili. Okay, when I have money na psychology, when I don't have money na psychology." As a reason kwamba stori nyingi sana za watu wanakwambia nikiwa na trade kwenye demo naenda vizuri kabisa, okay, napata trade na win, nazifunga, nafuata risk management yangu, ila nikideposit tu live account broker ananigeuzia. Of course, au so, of course lazima utaanza kunyoshea vidole, mara broker ananifanyia michezo nikiwa kwenye live account, trade zangu zinageukia mahali fulani. Nikiwa kwenye demo account napata profit vizuri, nikishaingiza kwenye live account mambo yanabadilika. Hakuna kitu chochote kinachobadilika sokoni. Unayebadilika ni mindset yako na approach yako unavyoitumia trade. Kuna maamuzi unayafanya kwa pressure kwa sababu this is a real money, na kuna maamuzi hauyafanyi kwa pressure kule kwenye demo. Hata pia ukipata loss kwenye demo haikuingii kwa sababu it's nothing ambacho kinakuwa kimetoka mfukoni mwako. Kwa hiyo that is the reason nafikiri wale watu ambao tayari tupo kwenye phase 1 mtakuwa mmeona leo tumeingia zile trade baada ya saa 1:30 zikawa zimeingia kwenye profits.
Nimetumiwa sana screenshot, ah, bosi, naenda hivi naenda hivi, nimekutana na profit for the first time. Yeah, people were excited, okay? Trade zikaenda 50%, zimegeuka zimekuja kutoka kwenye break even. Hakuna hata mtu mmoja ambaye amekuja kunitumia hata amenitumia results like, "Okay boss, this is a day, of course haijawa good day, we just break evening" na nini, hakuna. Kwa hicho ni kitu ambacho utakutana nacho, ndio maana nilitaka to train ourselves kwenye phase hizi, phase saba. Leo kuna kitu utakuwa umejifunza, kesho kuna vitu umejifunza. So assignment ambazo zitakuwa zinakuja ni kuweza kufanya alignment. Okay, tumemaliza phase 1. Naomba unielekeze ni kitu gani ambacho umejifunza, ni kitu gani unafikiri utakiboresha umekiona kwenye hii phase ya kwanza, kwenye vitu moja mbili tatu, unafikiri how do you feel, ni tabia gani kuhusu yourself umejifunza kwenye hii phase ya kwanza na vitu kama hivyo. Then unafikiri tutakavyoingia kwenye phase ya pili, makosa ambayo ulikuwa umeyafanya, japokuwa nimetoa maagizo, inatakiwa tufanye hivi, tufanye hivi, tufanye hivi. Najua naweza nikasema tunaingia kwenye hii trade, stop loss ni hapa, take profit ni hapa, hatuta close ya trade manual, lakini kwa sababu ya kitu ambacho kimetokea leo, umeona trade zimeenda 50% then zimerudi kututoa kwa break even. Kesho trade ikifika kwenye 50%, kuna mtu akilini mwake atasema haya, sija katokea kama ya jana. Una close. Ukiclose hiyo trade inaenda inagusa labda take profit and then unaanza kusema ah, ningebakia tu na maagizo kama ambayo mentor alikuwa ameongea. Kwa hizo ni trading, hizo twisting za psychology na trading behavior tutakutana nazo during this phase and I want you to experience it beforehand. While unapata exposure ya market, while unaona ni kwa namna gani tunatumia ku approach market, sababu zinazofanya tuingie kwenye trade, sababu zinazofanya tuweke stop loss tulipoweka, jinsi ambavyo tuna manage trade inavyo run na zile emotional twist ambazo unazipata ukiwa uko kwenye trade. Kwa that is a variable lesson hauwezi kuipata kwenye demo account, lakini pia kuna ule seriousness na attention ambayo mtaitoa tukiwa kwenye hizi phase, ni attention ambayo msingeweza kuitoa mkiwa kwenye demo account. That's why it is very important, na nimeona kwamba 30 amount dollar au kiasi chochote mtu ambacho anakiona anaweza kukirisk kwa ajili ya kujifunza, anaweza akadeposit and then tukaenda na hii phase kama ambavyo tulisema. So demo account is very important. Mimi pia nashauri if you don't have someone ambaye anaweza kukuguide and please use the demo account. You don't have to risk your real money kwa sababu demo account itakusaidia, lakini if you have mentor na wale watu ambao wapo pia kwenye my course, tunafanya practice, kuna trading na pamoja na trading journal ambayo tunaifanya kwa kutumia a small amount of money ambayo itafanya aelewe vitu ambavyo vinaweza kumkwamisha, ili sasa baada ya certain period, a month and 2 month, tutakavyoanza kujifunza kuhusu trading psychology, awe anaelewa kabisa tukisema fear ni kitu gani, tukisema greed ni kitu gani, tukisema FOMO ni kitu gani, tukisema revenge trading ni kitu gani, kwa kitu ambacho ameki experience as a beginner wakati ana trade a small amount capital kwa ajili ya kufanya hivyo. Sasa tukishakuwa tume master, tukishakuwa tumeelewa na tumepata uelewa na tumeweza kusolve hizo kwenye hizo phase saba, tutakuwa sasa tuna project nyingine ambayo tutasema labda how do you compounding, how do you trade, how do you make it a business, na ukawa ni mtu ambaye labda unaweza ukasema okay, I'm doing trading as a business, nategemea kupata amount hii au return hii kwa mwezi kwa strategy moja mbili tatu, lakini kwa sasa hivi you are getting exposure and I hope nitapata a lot of feedback from day one kwenye hii phase ya kwanza ambayo tumeanza nayo leo. Kwa hiyo ilikuwa ni demo account pamoja na live account. Nimeelekeza faida ya kila mojawapo, nimeelekeza changamoto kwa beginner demo account itakusaidiaje, faida zake ni nini, mapungufu ya demo account, faida za live account, kwa nini beginner uanzie na demo, and then changamoto za live account ukiwa umetokea huko na the trading psychology ambayo inakuwepo. So niwatakie usiku mwema, alamsiki.